Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini na China watafanya mazungumzo leo siku ya Jumanne wakati Seoul ikipanga njia za kufungua tena mazungumzo ya kutokomeza nyuklia na Korea Kaskazini na kuanza tena mauzo ya kitamaduni kwenda China. Mwanadiplomasia mkuu wa Korea Kusini Park Jin aliwasili katika mji wa bandari wa mashariki mwa Qingdao siku ya Jumatatu kwa ajili ya kukutana na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi katika ziara ya kwanza ya ngazi ya juu nchini China iliyofanywa na utawala wa Rais Yoon Suk Yeol. Park alisema atapendekeza mipango ya pamoja kuimarisha uhusiano huo ambao unaadhimisha miaka 30 mwaka huu, kuimarisha mawasiliano ya kimkakati na kujadili masuala ya kuondoa silaha za nyuklia za Korea Kaskazini na kuleta utulivu wa ugavi duniani. Utawala wa Yoon umekuwa ukitaka kuzuia majaribio ya silaha za Korea Kaskazini na kuirejesha kwenye mazungumzo ya kuondoa silaha za nyuklia ambayo yamekwama tangu mwaka 2019. Jambo kuu pia katika ajenda ni kukuza ubadilishanaji wa kitamaduni na kati ya watu na watu pamoja na kuanzisha tena mauzo ya nje ya K-pop ambayo yamepigwa marufuku ipasavyo, huku kukiwa na mvutano juu ya mfumo wa ulinzi wa makombora wa THAAD wa Marekani uliowekwa Korea Kusini, Park alisema.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.